Kwamba baada ya kuondoka Mazembe atakuja Yanga, lakini ameonekana Singida. Kitu gani ambacho kimefanya uchague Singida na sio timu nyingine yote?
Yeah, niliongea na timu nyingi lakini my choice imechagua huko. Hapa ndo nimekubaliana nao vizuri, tumeongea vizuri. Yeah. Mpaka nimekuja hapa.
Umerudi Singida na umechagua jezi namba 33. Ina maana gani kwako?
Namba 33 ni namba ambayo naipenda. Yeah. Namba ambayo naipenda basi.
Haina maana yote.
Ah, haina maana yote.
Thomas, hujakuwepo kwenye ligi ya Tanzania kwa muda mrefu, umerejea sasa, mabadiliko yamekuwa ni makubwa sana, changamoto zimekuwa ni nyingi.
Ndio. Ndio.
Umejipangaje kwenda kuikabili changamoto ya Singida Fountain Gate na ligi kwa ujumla?
Mimi ni mchezaji, inabidi nifanye mazoezi kwa bidii, nimuonyeshe kocha nataka kucheza ili niweze kucheza. Basi ndio hicho.
Unadhani ni kitu gani cha tofauti hasa ambacho kimebadilika sasa hivi kuliko msimu uliokuwepo?
Naona kuna vitu vingi sana, kama unaona sasa hivi tunaingiza timu 4, hayo ni mabadiliko pia. Timu zinafika mbali kwenye Champions League, Confederation. Ni mabadiliko makubwa ya mpira sasa.
Okay.
Msimu uliopita Singida imemaliza nafasi ya 4.
Ndio.
Kwa usajili huu wewe unaiona wapi? Inamaliza nafasi ya ngapi?
Na uhakika tutafika mbali sana.
Ongezeko la wachezaji wa kigeni especially kutoka Kongo, unadhani inachagiza chachu iliyopo katika ligi yetu?
Wachezaji wa Kenya wako wengi, sio Kongo tu. Wako wengi kama umeona hapo, sio Kongo tu, wako wengi sana. Naona nahisi ni kitu ambacho kinafanya mpira unazidi competition inaongezeka na wachezaji wetu pia wanafunguka na kuona kama kuna changamoto kwenye mpira.
Umejipangaje kwa ushindani wa namba ndani ya Singida?
Mimi niko vizuri, yeah. Muda utaongea tu.
Thomas, kwa profile yako wengi walikuwa wanaamini unaweza.